Mohamed Boru, Chairman, Board of Governors, Isiolo Secondary School. For the last 5 years, as a board, we have been struggling to stabilize this school. And as we are talking now, we are very confident and happy that Isiolo Boys is growing and is stable in terms of discipline and performance. For the last 3 years, performance has increased from 3.6 mean score up to last year when it was 5.2. And today the board and the school have a target of 6.2 to 6.5 because of commitment of the teachers and the students. The discipline is very high. The issues of radicalization has gone down. At one point, this school had only one Christian student. But today, Muslims and Christians with 350 students are schooling shoulder by shoulder with a lot of peace and discipline. This stability was also brought about by close working relationship between the immediate former principal, Bwana Diba, and Bwana Gituma, who's now the principal. They worked together and brought school to stability. And Mr. Gituma, who has been a deputy for the last 7 years, has really contributed to the stability of this school. And 2 months ago, Teacher Service Commission, instead of confirming Mr. Gituma, brought a teacher from Wajir, a principal. As board, me and my executive, we visited tsc headquarters. We gave a written document to show that Mr. Gituma has done a lot to stabilize this school. And after looking at the document in terms of performance and discipline and even financial management, tsc canceled that transfer and confirmed Mr. Gituma as the principal. He has a letter for the school as the principal of the school. But within 2 months, Mr. Gituma has received 2 other transfers again. 3 transfers in 2 months. And they have brought us a new principal. And unfortunately, the person taking over from Mr. Gituma is a principal who's rejected in all the counties. The principal comes from Marsabit County. He was rejected in his own home, Maikona Girls, because he's a drunkard and he's always absent and irresponsible. He has also refused in 3 other counties. And when Mr. Diba was leaving, the same principal was brought to us, the board refused. But today, Teacher Service Commission has brought the same principal, and even after a lot of consultation and even our advice, they want to force him to take over. As the board of this school, together with the leaders, both political and religious, we cannot accept our school to go back where it came from, because this is the heart of our county. We are telling Teacher Service Commission, kindly don't kill our school. Take your principal back. We want our school to be stable. You have a responsibility as an employer to give us somebody who's going to be a good role model, somebody who's going to be a good example and a performer. But the person you are bringing us is a reject, is over 60 years old, he's on retirement. Kindly take your principal back. Garbat, we have 2 national schools in this county. We have Isiolo Girls and Garbatula High School. I schooled in Garbatula from 1 to Form 6. That school was the beacon of this nation, both academically and also curricular. Garbatula High School is even less than a sub-county school. It's down on its knees because of such politics. Because Garbatula School, when it was stable and at national level recognized, politics came in between the employer and the communities and the sponsor. That school is dead. The similar politics is permeating itself into Isiolo County. And I want to caution as the chairman of this school, kindly our political leaders, we are aware there's a political leader who is interfering in the running of our school. Kindly do your politics outside our education facilities.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi, MCA ya hii area. Hii shule nataka iperform na iendelee mbele hata ishindane na makaunti zingine. Siwezi kubali irudi nyuma. Tukirudi miaka 10 nyuma, hii shule hata parent hao kwa wanaleta wanafunzi kwa hii shule kwa sababu ilikuwa chini. Lakini tangu wakati Principal Gituma aliingia, hii shule imeenda ikipanda juu na masomo, na hata wanafunzi wamepata discipline vizuri. Na kwa hivyo kuambiwa Gituma tolewa hapa, alafu tuletewe mwingine ambaye amekataliwa na kaunti zote, ambaye pia anasikia ni mtu ni mlevi mlevi hivi, hata hakai shule. Kwa hivyo sisi hatumutaki.
Mi naitwa Mheshimiwa Waithaka, mi ni MCA wa Bulapesa ambaye ni catchment area ya hii shule. Mimi ni mzee wa hapa wa miaka mingi from 1988 wakati hii shule ilikuwa ina perform, Ikakuja namna hii, ikakuja ikaharibika, tukawa na shida sana because indiscipline ilikuja, radicalization ikakuja, watoto hata wangu walisomea hapa wakawa discipline haikuwa discipline mzuri. Sasa wakati ule kuna mwalimu hata TSC ilifanya vizuri sana. Kuna wakati ilitoa hata walimu, kuna mmoja hata alitolewa source, alikuwa anaitwa Mr. Mureithi, akaletwa, shule ikaanza kustabilize kidogo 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 kidogo, lakini ikakuja ikaharibika. Sasa kuna mwalimu anaitwa Mr. Diba, Abdi Diba na Mr. Gituma, they have worked very well. Abdi Diba ndio alikuwa the principal. Discipline ikarudi ikarudi, because shule yetu hata maneno ya masomo ilikuwa chini sana, ilikuwa 3 point something, lakini currently tuko 5.2 na tunafikiria vile itaweza kusonga. Mi nataka kusema namna hii, Isiolo is a very complex place, si kitu ya kuchukuliwa namna hii, especially wakati ile inakuja masomo. Kwa hivyo hii shule tunajua pale ilikuwa chini, hata watoto wakatoroka, hata kwanza Wakristo, kwa vile ilikuwa na shida. Sasa wakati ule the board imeweza kuleta watu pamoja, Waislamu, Wakristo, all, hata wale si wa dini, wote wanaendelea hapa pia vizuri. Hatungetaka huyo mwalimu ambaye amefanya kazi nzuri ya kuinua shule anataka kutolewa, na anatolewa. Hii ni term gani? Unaona, tunabakisha term moja mtihani iweze kufanywa, halafu ndio wanamtoa. Sisi pia tunauliza TSC ikiongozwa na Nancy Macharia ya kwamba waangalie hata kama Gituma he is very ready to go, na tunajua amepack, lakini ile kitu tunauliza, hata kama Gituma ataenda, si tuletewe mtu yule ataweza kuendesha hii shule na ile rekodi yake inajulikana ni mzuri. Hao ndio watu wale tungetaka, kwa vile hatutaki kuwa shule hii yetu and ndio ile shule vizuri, kama vile board chair amesema, sisi ni wazee wa hapa tunaelewa. This place is very complex.
Mengi yamezungumzwa na sote tumekutana hapa kwa ajili ya maslahi ya watoto wetu. Mwalimu mkuu ambaye ako sasa ni mwalimu ambaye ametoa hii shule mbali, wazazi, sponsors nikiwa mmoja wao, viongozi na board inakubaliana na ile kazi ambayo anafanya. Kwa muda mfupi ile alikuwa katika shule hii, ameweza kuinua shule kirasilimali, kitabia na vile vile mumesikia kimtihani shule imeenda mbali. Na wakati huu ni muhula wa mwisho. Kwa hivyo tungeomba kwa unyenyekevu huyu mwalimu abakishwe ili aendeshe hii shule, hii shule iweze kusonga mbele. Madhumuni ya TSC na serikali na jamii kwa jumla ni kuona ya kwamba masomo ya watoto wetu inaboreshwa. Na kwa muda mrefu tumekuwa na shida nyingi sana, hatutaki kurudi pahali tulikuwa. Saa hii hata tunaposimama hapa huwezi kusikia kelele ya wanafunzi, wako very serious. Kwa hivyo kwa niaba ya viongozi wa dini na moja nikiwa moja wa mamlaka ya hii shule, tunaomba kwa unyenyekevu mwalimu awachwe aendelee kuboresha hii shule.
Majina ninaitwa Abdia Abdi. Mimi ni board member Isiolo Boys, pia ni mzazi wa Isiolo Boys. So mengi imesemwa, lakini nataka kuguzia tu machache. Ya kwanza, hiyo maneno ambaye tumesikia ilikuwa imetustusha sana, kwa sababu hata walimu wakiajiriwa, lazima ile shule ameajiriwa anafaa kwa kukaa kwa miaka 3, lakini ya Isiolo Boys imetustusha sana. Mtu anakonfirmiwa akiwa principal, anapigwa transfer, analetewa transfer 3 times.
Pia ningependa kuongea juu ya Isiolo Boys. Kama mnavyojua, Isiolo Boys imetoka mbali sana. Na mahali tumetoka kama wazazi, hatutaki kurudi mahali, hatutaki kurudi tena. Kwa sababu sisi kama wazazi, kama wamama, tulikuwa tumelia sana. Kwa sababu watoto wameweza kujiunga kwa mihadarati, wameweza kwenda nje mpaka saa hii hata wengi hawajaonekana. Na tumekuwa tumelia sana, na hiyo kilio Mungu ametusaidia, tumeweza kutoka ndani. Na saa hii serikali TSC wanataka kuturudisha pale pale, na wanataka kufanya sisi kama wazazi tulie tena. Kwa hivyo Mr. Gitumwa waliweza kushirikiana na Mr. Diba, the former principal, na wameweza kuinua shule ya Isiolo Boys, na watoto wameweza ku perform vizuri, na wazazi, sisi kama wazazi wameweza kufurahia, na hatuna nini, tumesema hatuna shaka na tutatoa viongozi kali kwa hawa watoto wetu, vile wengi saa hii hata our former governor Mr. Mohamed Abdi Kuti, Mr. Samal na PS Liban ni wale wametoka Isiolo Boys, na hawa wanataka shule ifungwe kwa sababu kulingana na sisi kama wazazi ni kama wanataka kufunga hii shule.
Naitwa Milgolot, mama wa community ya Bulapesa. Mimi wengi wameongea, siwezi sitaki kurudia wale wamesema. Yangu ni kusema ni tumepinga. Principal yetu huyo ametusaidia na watoto walikuwa mbeleni ilikuwa shule ilikuwa tunaambiwa bangi, watoto walikuwa wanatembea, watoto ilikuwa tangu principal huyu wetu alikuwa hapa, ni principal moja mzuri sana. Wakati nilisikia hii maneno ndio leo nimefika hapa nikiwa mzazi na watoto wetu walisoma hapa, na ninaona huyu principal ni principal moja mzuri sana. Ningependa nikuambia watu ya siasa wasikuja kuingilia hii maneno.
Na sitarudia vile BOM na wazazi wale waliongea mbele yangu wamesema. Mimi kama chama ni ya wazazi Isiolo County nzima, kwanza nataka kuambia TSC ya kwamba wakati ile ya kuforce, una force kitu imepita. Ukiangalia Kenya saa hizi finance bill ilikuja hivyo hivyo, lakini mwishowe president aliposikia sauti alifanya nini? Alirudisha kwa wananchi akasema kitu hapana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, saa hizi ukiangalia tumebakisha mwezi 4 tufanye KCSE. Mtihani baki 4 months ni wanafunzi wetu wafanye KCSE. Na sijui bona unafanya mabadiliko wakati kama hii ambaye principal ametayarisha watoto, watoto kwa tayari kufanya exam, alafu with a short notice unasikia ati principal anapelekwa transfer, tunaletewa mtu ambaye kusema kweli hata shule ilikuwa nakaa, ile shule ilikuwa nafunza ama ile ametoka ilikuwa na E peke yake. Ukiangalia Mr. Gituma, sisi Isiolo Boys result ile ya juzi, mara ya kwanza Isiolo Boys haikuwa na E na haikuwa na D minus. Ha? Mara ya kwanza history alizuia E na D minus. Leo tunaletewa principal ambaye shule yote alikuwa ndani ilikuwa anapata E, E. Mimi nataka kusema hivyo kwa commissioner wa TSC, huyu ako hapa Eastern. Tunajua anatumianga nguvu, lakini tunataka kumwambia wakati ya nguvu imeisha. Lazima tufanye kitu inaitwa consultation, to consult each other, to consult parent, to consult BOM. Huwezi kaa huko juu force mtu na unaleta kazini yako. Huwezi leta family, hii si family, hii si family business, hii ni institution ambayo ya serikali.
Ninaitwa David Kimathi. Ninafanya kazi na ofisi ya Isiolo North Constituency. County Education Director Isiolo. Kama wewe hautakalia kiti na ufanya kazi ukiwa unafanya kazi kwa sababu umepewa hizo nyadhifa, eti wewe mpaka unasikia amri kutoka mahali fulani, ningependa kukuzungumzia na kukuelezea ya kwamba nyakati za kupewa ripoti fanya hivi na vile, hiyo wakati umepitwa nao. Kama uwezi ku make decisions kama kiongozi mahali ambapo ulimo, wewe ndio mtu wa pili tunasema you should also be rejected. Mr. Gituma, principal wa hii shule, kuko na principle inaitwa the principle of the six P's ambayo inasema proper planning and preparations prevents poor performance. Mr. Gituma ameprepare shule vizuri.
Mr. Gituma ameendelesha hii shule vizuri, hata mkisikiza hamwezi sikia kelele kwenye hii shule, mtashangaa hata kama iko walimu, watoto wako kwenye hii shule. Na kwa hivyo ninashangaa kusikia Mr. Gituma anataka kupigwa transfer. It is fine. Transfer ni kawaida, hata mimi wakati nilipokuwa nafanya kazi kwa jeshi tulikuwa tunaenda transfer. Lakini wacha ikaweze kuwa ni transfer ambayo inathibitishwa na inakuwa iko na mwelekeo.
It has come to our attention that the principal, Mr. Gituma of Isiolo Boys, is being transferred. Gituma has been in this school, has been acting for 2 years. Gituma has been teaching. He has a track record. He has contributed to academic development in this institution. And so I urgently urge the TSC to reconsider his transfer.